Madam Irene, karibu sana Mwanza, karibu sana Jembe FM. Bila shaka Jembe FM hapo kipindi cha nyuma tumekuja sana.
Asante, shukrani. Hivyo eh?
Au kipindi tuko beach hivi au
Ah, okay. Ah, yeah.
yes. Bwana, siku yenyewe ndo imefika leo, ofri kwamba kitakwenda kuhappen na vitu kama hivyo. Labda pia tu cha mwisho cha kuambiwa na Mwanza wakati wanajiandaa na kula zao sasa wanakuja kwenye show.
Nadhani sio siku ya kukosa, ni wanatakiwa waje kwa wingi, sehemu ambayo unakuja kuenjoy, unafurahi, afu bure, umeelewa? Afu kuna nyama za kutosha, yaani Mungu akupe nini tena? Kwa hiyo tunakuja pale, tuna ball, tunapiga story nini nini hivyo yani. Kwa hiyo waje kwa wingi na sisi tuna surprise kibao kwa ajili yao. Yeah.
Tukizungumza hapa tusipogusia Olema tunakuwa hatuitendei haki kwa sababu ya jinsi ambavyo ukubwa investment ambayo imefanyika. Wana Mwanza labda wajipange vipi, kwa sababu jana umetuambia kwamba mwezi ujao ni zamu ya Mwanza, labda wajiandae vipi?
Wajiandae kwa sababu mwezi ujao tarehe 21 tutakuwa hapa, tunazindua Olema na itakuwa ni jambo kubwa sana kama tulivyofanya Arusha, nadhani Mwanza itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo wajiandae kuonana na sisi, kupiga story mbili tatu na kuiona Olema kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunawapa nafasi na ya kipekee kabisa watu wa Mwanza kuwa watu wa pili kuishuhudia movie kubwa ya kitaifa Olema. Yeah. Kwa hiyo mwezi ujao wajiandae
Sawa. Irene hajawahi kuwa na shughuli mbovu, hilo linafahamika. Bila shaka pia tutegemee ile list ambayo tumeiona Arusha itakuwepo zaidi ya hapo.
zaidi tena.
Sawa. Labda tu pia kitu kingine, kati ukifuatilia sana posti za Irene kule Instagram na nini, mtu ambaye hataki unyonge, ni kuenjoy. Yani haiwezekani kapita siku mbili tatu nakwambia kufurahi na nini. Katika kuenjoy ni kitu gani ambacho wewe unacho yani ndani yako kuhisi kwamba maisha ni how to enjoy?
Maisha ni kufurahi. Unajua unavyoamka asubuhi, unajikuta unapumua, unaishi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu, unafurahi kwa kukupa uhai na kupumua. Hela zipo zinatafutwa, lakini uhai na maisha ndo kila kitu, kwa sababu kuna watu wana hela lakini wanashindwa kuishi. Kwa hiyo kitendo tu cha mimi kuamka asubuhi na kufurahi, lazima ni enjoy, yani lazima ni enjoy na nimshukuru Mungu, yes. Kwa hiyo iko hivyo.
Katika outing na hivyo bata na vitu vingine kama ambavyo tumeona Arusha tumeenda kuenjoy. Huo katika selection ya marafiki, wewe unaangalia watu gani labda ambao wanakuja katika masuala yako au yeyote tu tukaenjoy?
Mi mtu yoyote tu, mtu yoyote ambaye naona anapenda kuenjoy, mtu yoyote ambaye naona ananipa amani, ananipa furaha, naona ni mtu ambaye anatakiwa kuwa karibu yangu, tuna enjoy pamoja hivyo, kwa sababu mwisho wa siku tunaishi, tunategemeana. Kwa hiyo yeah, mi sichagui yani yukoje, yuko vipi, lakini as long as tumekutana, yani unajua kuna watu wana damu zinapatana. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Irene pia ni mtu wa kushukuru. Tumeona umewashukuru marafiki ambao wamekuja pale. Unaamini nini katika kushukuru mtu ambaye anakupa support bila kujali ukubwa wako ulionao?
Lazima nishukuru. Mi mtu yoyote ambaye ananipa support lazima nimshukuru, hata kama sio msanii, hata kama ni mtu mdogo kiasi gani, kwa sababu kitendo cha mtu kuacha shughuli zake, watu wana mambo mengi ya kufanya, watu wana maisha yao ya kufanya, lakini mtu aache shughuli yake, aache muda wake aje kusupport wewe au aonyeshe love kwako, lazima ushukuru, I say. Hata kama unamlipa mtu, huwezi kununua muda wa mtu. Unaweza kumpa mtu hela, hayo ni maisha, kwa sababu ni kazi, tunategemeana au sometimes mnasapotiana, lakini kununua muda wa mtu kiukweli sio rahisi, yani haiwezekani. Kwa hiyo mtu anavyokuja kukusupport no matter what, lazima ushukuru, kwa sababu amekupa nafasi ya pekee kwenye maisha yako.
Pale ambapo unamuinvite afu mtu haji atokee katika shughuli yako.
Inaeleweka, kwa sababu hata mimi kuna muda nakuwa watu wananialika sitokei kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo sababu zipo, inatokea mtu unamwalika amepata emergency mpaka nini, lakini mpaka mtu alikubali kuja na maana hakuja, kuna kitu kimetokea. Kwa hiyo ni vitu vinaeleweka.
Sawa. Cha mwisho ni icon ya wanawake wengi sana Tanzania kwa jinsi wanavyopambana. Cha kuambia wanawake wengine ambao wana fight na wanapigana katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Nachotaka niwaambie ni kwamba kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwenye hii dunia. Kwa hiyo cha msingi ni kumwamini Mungu na kusimamia msimamo wako wa lile ambalo unaliamini unaweza ukalifanya. Usikate tamaa njiani hata kama kuna vikwazo kiasi gani. Kitendo cha wewe kuwaza na kuona kwamba unaweza kufanya kitu fulani, basi peke yake unaweza, Mungu ashalipitisha. Ila hapa katikati vikwazo waga ni vingi. Kwa hiyo usikate tamaa, wewe pambana nacho utafanikiwa. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Sawa. Big time sana, asante kwa time. Sisi tunashukuru na tunaenjoy kuwa na wewe Mwanza siku hii ya leo.
Thank you so much.
Okay.